Kwanza, habari za asubuhi ya mjambo. Hali ya nchi yetu bado ni salama. Pamoja na huo usalama, bado kuna matukio ya kiuhalifu ambayo yanajitokeza. Lakini leo niwapongeze sana kwa kweli, kwa dhati, jinsi mlivyokuja kwa wingi. Hii inaonyesha namna gani jeshi la polisi ni wadau na wabia wazuri na waandishi wa habari, niwapongeze sana. Lakini la pili ni hilo nilosema, nimeona nizungumze nanyi, nizungumze na Watanzania kuhusu hali ya uhalifu na wahalifu katika nchi yetu. Hali bado ni shwari, ingawa bado kuna matukio ya kiuhalifu yanajitokeza. Nchi wa maeneo yale, kwa maana kwamba Rufiji, Ikwiriri wamekuwa wanatoa ushirikiano mkubwa sana kuhusiana na hawa wahalifu ambao wamekuwa wanatusumbua muda mrefu. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wananchi wa kule, na niwaambie Watanzania sasa wanaweza kwenda kufanya shughuli zao kule bila mashaka yote, kwa sababu kile kikundi kidogo takriban 90% wameshakamatwa na sheria itachukua mkondo wake. Baada ya kusema hilo, nizungumzie habari ya maelekezo ambayo tumepokea kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kuhusiana na tafiti kutokana na uchunguzi wa Tanzanite pamoja na dhahabu. Kwa jana tumepokea maelekezo na jana ile ile tumeanza kazi. Kuna baadhi ya watuhumiwa kule Arusha, kule Manyara wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Lakini niseme tu kwamba wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike, halafu tuweze kujua wanahusika kwa kiasi gani, wasisubiri kukamatwa. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuwatangazia wale wote ambao wanajua kwa njia moja au nyingine wamekuwa implicated kwenye hili swala la madini ya Tanzanite na madini ya almasi, kwamba ni vizuri kwa busara na kwa kujali tu heshima zao, basi ni vizuri wao wenyewe wakaja wakaripoti, alafu sheria ikachukua mkondo wake. La tatu, nitaka kuzungumzia swala kubwa la yule South Africa Bwana Walter kama sikosei. Hili nitazungumzia kwa kifupi sana kwa sababu upelelezi bado unafanyika. Waandishi wa habari, kama mnavyojua, lilileta kelele sana mpaka nchi za nje. Upelelezi wake umekwenda vizuri sana. Lile gari lilohusika katika lile tukio limekamatwa na laptop ya marehemu imekamatwa na baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa. Mahojiano makali yanaendelea kufanyika kuhakikisha mwisho wa siku tunapata mtandao mzima. Kwa la msingi kinachoonekana pale ni uhalifu wa kawaida. Walifikiria kwamba yule bwana ana fedha, kwa hiyo wakafikiri ni njia pekee ya kuweza kupata hiyo fedha. Kwa hiyo shida pale ilikuwa ni kipato, maana pale watu wamezungumza hili, wamezungumza hili, na ndio maana huwa nasema mambo haya siku zote ni vizuri sana tusifanye vitu kwa kuhisia. Unapofanya vitu kwa kuhisia, unaweza kumuhisia mtu ndivyo sivyo, ukamfanya jamii isimuelewe vizuri. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia nitaka kuzungumzia ile habari ya watoto ambao wamekuwa wanatekwa kwenye mitandao, imezungumzwa sana. Niseme tu ni kikundi cha watu wachache walikuwa nafikiria wanaweza kutumia namna hii, njia hii ya kujipatia fedha, lakini tumekwenda vizuri. Jana ameona kamanda wa polisi mkoa wa Arusha amezungumzia yule kijana amekamatwa, alikuwa anatokea Geita na bahati mbaya sana alifanya mauaji ya wale watoto wadogo wawili, lakini mwingine yule wa Geita aliweza kupatikana, na bahati mbaya zaidi jana alijaribu kutoroka, na bahati mbaya niseme katika utekelezaji na uwajibikaji wa jeshi la polisi namna ya kumkamata, alipigwa risasi miguuni na akawa alipompeleka hospitali akawa amefariki dunia. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kwenye hili Watanzania wajue kwamba bado watoto wao wako salama, wasiwe na mashaka, kwa sababu haya mambo yanajitokeza. Jamii inakuwa na wahalifu wa namna hii wanajitokeza, unawashughulikia. Wengine wanazaliwa na wana tabia za namna hiyo, wengine wanaiga kutoka kwa wazazi wao, wengine wanaiga kutoka kwa Kwa marafiki zao. Kwa hiyo wahalifu kwenye jamii wapo, lakini jeshi lipo, na kubwa zaidi ni kwamba wananchi waendelee kutupa msaada, kutupa taarifa ili kuweza kuwashughulikia. Sisi ni wengi na wao ni wachache, ninaamini kwa kushirikiana tunaweza kabisa. Lakini kupitia polisi jamii, elimu itaendelea kutolewa kuhakikisha kwamba watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, viongozi wote, raia wema, tukishirikiana tutakuwa na mafanikio makubwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, nilizungumzie pia hili lilotokea Dodoma juzi jana, ambalo sasa limekuwa na mzunguko mrefu sana. Hili tukio limetokea, tunalipeleleza na tuko serious na hili tukio. Na hapa ninapozungumza ni kwamba baadhi ya wapelelezi wetu wazuri tumeshawatuma kwenda kuongeza nguvu Dodoma. Niwahakikishie Watanzania kwamba wale waliofanya hili tukio ni lazima tutawakamata. Na ukamataji huu utawezekana kama wananchi watatupa taarifa.